Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye Love Life Academy, na leo nataka nikufundishe rafiki yangu kwamba ndoa inayoelekea pabaya ina sura hizi 12. Ndoa inayoelekea pabaya ina sura hizi 12, ziepuke haraka. Watu wengi wapo kwenye mahusiano ya ndoa, ya uchumba au ya kawaida, lakini maisha yao hayana future yoyote. Leo nataka nikupe uhakika, ndoa ukiona ina sura hizi, chukua hatua ambazo nitakwambia. Cha kwanza, mwenzi mmoja anaanza tabia chafu. Mwenzi mmoja labda ni mwanamke au ni mwanaume, anaanza tabia chafu. Mfano, tabia ya ulevi, tabia ya ukahaba, tabia ya uzinzi, tabia ya usaliti, tabia ya hasira ya ovyo, tabia ya dharau, tabia ya kutohitaji kuzungumza chochote wala kuwasiliana chochote, na tabia ya kuanza kuchelewa kurudi nyumbani, na tabia ya kuanza kuwatanguliza watu wengine kuliko mwenzi wako. Tabia hizo zote ni chafu na hizo zote zinaelekea pabaya au zinaifanya ndoa kuelekea pabaya. Tabia au kitu cha pili ni hakushirikishi kwenye mipango yoyote ya kifamilia juu ya fedha, biashara, mipango, malengo, maendeleo ya ndoa, ya familia, ya watoto. Ndugu yangu, hakushirikishi, na ukijaribu kuhitaji kushirikishwa unashangaa anakwambia basi tuachane, au anakwambia usinisumbue, unataka kunipanda kichwani, kila mmoja aishi maisha yake. Unashangaa vitu vituko vinaanza, unajiuliza mbona tulikuwa vizuri lakini sasa kabadilika. Kitu cha tatu ni migogoro na ugomvi usiokwisha, usio na kichwa wala miguu. Vitu vidogo, hata kiberiti kinaweza kilete ugomvi, hata neno dogo tu, hata kumwambia mme wangu moja mbili, kwa nini kitu fulani kiko hivi, au mke wangu kwa nini hichi. Yaani kitu kidogo kinaleta ugomvi mkubwa, na muda mwingine kinaleta ndoa kutengana au mahusiano kuvunjika kwa muda. Hayo yote ni mambo mabaya ambayo yataleta giza kwenye ndoa yako. Lakini kitu cha nne, unashangaa wapanda farasi wa mawasiliano kwenye mapenzi wanaanza kushika hatamu. Mfano, ukosoaji. Hawa tunawaita wapanda farasi wa mahusiano, hususan kwenye mawasiliano. Unashangaa unapenda kumkosoa au mwenzako anapenda kukosoa kosoa kila kitu unachokisema, unachokiongea, yeye ni kukukosoa, dharau kupitiliza, lawama kila wakati, kila kitu anakulaumu. Lakini pia anapiga mawe ukuta, hataki kuzungumza na wewe, kujadiliana na wewe, hata kama kuna kitu kimetokea. Ukimuuliza niko sawa, niko sawa, lakini kumbe kihalisia hata sura inaonekana hayuko sawa, muonekano unaonekana hayuko sawa, lakini anasema niko sawa, niko sawa. Sasa kitu hicho huwa kinaleta kinyongo, hasira na mambo yasiyofaa, majuto ndani, mwisho wa mwisho inakuja kuleta shida. Lakini pia kujihami au kujiona sahihi wewe kila wakati. Unamwona mwenzi wako yeye anataka kujiona yuko sahihi na huwa hakosei. Mtu wa vile akifika hiyo level, ina maana italeta changamoto kwenye mahusiano yako. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye hatokubali kosa, na hata kama amekosea atatafuta kukusingizia wewe na kubeba majukumu hayo, kitu ambacho hakiwezi kikaleta mazungumzo kufika maelewano, lakini mwisho wa mwisho italeta changamoto kwenye ile ndoa. Lakini kitu cha tano, unashangaa anakutangaza vibaya. Ni mwenzi wako, ni mme wako, ni mke wako, lakini akiwa na ndugu jamaa, marafiki, au akiwa nje au kazini au kanisani au kila mahali, yani anaanza kuwa ni adui mkubwa kwako, kukutangaza vibaya, kukunenea vibaya, kukuzungumzia vibaya, kukuwazia mabaya. Sasa unaweza ushangae, mbona ni mwenzi wangu lakini ananifanyia hivyo, ni kama adui. Sasa ukiona imefika hiyo level, jua hiyo ni sura ya ndoa inayoelekea pabaya. Lakini sita ni kuwapa kipaumbele watu wa nje kuliko mwenzi wako. Unashangaa wewe hakupi kipaumbele, lakini anatafuta ushauri kutoka nje, misaada kutoka nje, marafiki, ndugu, wanafamilia. Wao ndo anawaona ndo watu wanaomshauri vizuri, lakini kumbe ushauri ule Unakuja kuleta migogoro ndani. Kumbuka wewe ndo unayempikia chakula au nyie ndo mna plani na mipango ya mbeleni, ni mke ni mme. Sasa unashangaa mwenzi wako, yani unashangaa wewe hakuthamini kabisa, lakini ana uwezo wa kuwapa kipaumbele watu wa nje. Ndugu yangu, ni hatari. Unaweza ushangae hela baadaye ya kutoa asomeshe watoto wako au akuhudumie wewe, yuko tayari amhudumie maraya, yuko tayari amhudumie ndugu jamaa marafiki, vitu vya ndani yuko tayari amwandikishe mama au baba au rafiki au mdogo wake mkubwa wake. Kwenye biashara ya ndani unashangaa yuko tayari amweke kaka, amweke dada. Sasa system ya hivyo ina maana inakuja kuleta changamoto, inakuja kuleta vikwazo, inakuja kuleta maumivu na inakuja kuleta mambo yasiyofaa baina yenu. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kwamba maisha yoyote ya mahusiano, ukiona haupewi kipaumbele tena, jua hiyo ni hatari ambayo itaweza kuleta tatizo kwenye maisha yako. Sasa unachotakiwa ni kujua kwamba lazima uanze kubadilika, kukubali. Lakini kitu cha saba ambacho ni hatari sana ni unashangaa anawahusisha wanafamilia katika mali, katika mipango ya familia yako kuliko wewe, kuliko mwenzi wake. Nikiwa na maana gani? Unashangaa viwanja, yuko tayari aandikwe baba, mama, kaka, dada, shangazi, mjomba. Ni biashara, unashangaa wanasimamia ndugu, kaka, dada, mama, baba. Kazi, unashangaa mshahara wote au chochote kinachohusiana na kazi, hataki wewe uhusike. Sasa ukijiuliza, mbona huyu jamani tuna mtoto naye, ni watu ambao tunaishi wote. Lakini pia kwenye maandiko anasema mwanaume atawaacha wazazi wake, atafatana na mke wake na watakuwa kitu kimoja. Lakini pia lazima tujue kwamba mwisho wa mwisho mahusiano yoyote, kwa vyovyote vile, watoto ndo inabidi wawe ni warithi wa mali zako. Sasa ukianza kuwashirikisha ndugu, baadaye yule mme au mke atakosa access kwenye vile vitu, na mwisho wa mwisho mahusiano yale hayataweza kuwa na tija, hususan kwa yule mtu ambaye anakupikia, anafanya kila kitu kwenye maisha yako. Watu wengi leo hawajui hizo siri, ndo wameleta matatizo kwenye ndoa zao na wameleta majanga, hususan wao wanapoondoka au bado wakiwepo wanaleta vita kwa sababu ya tabia chafu za hivyo. Lakini kitu cha nane, kila mmoja ana maono yake na kuna ukuta mkubwa juu ya kipato. Unashangaa wewe unachokipata hutaki mwenzi wako ajue, na yeye anachokipata hutaki ajue. Sasa ni kitu ambacho yani unashangaa mmekuwa kama maadui. Kumbuka ndoa zozote duniani hapa zina vita, si vita tu ya kimwili, hata ya kiroho. Unaweza ushangae hamuelewani na mwenzi wako, mnapigana, mnagombana kila wakati, wewe uone kawaida, lakini adui, majirani, ndugu, jamaa hawataki muishi wote. Mwingine unaweza umuone ni ndugu, ni kaka, ni dada, wewe unamuona kawaida, lakini yeye hataki mfanikiwe, hataki ndoa yenu ifanikiwe. Lazima msiwape adui nafasi, ndugu nafasi kuliko mwenzi wako. Lakini kitu cha tisa, pesa zinaanza kutumika hovyo, na ukiuliza unashangaa anakasirika au anasema usinifuatilie. Sasa ni mtu ambaye yani unashangaa kwamba sasa kila mmoja ana mipango yake, kila mmoja ana maono yake, kila mmoja ana ndoto zake, kila mmoja anahitaji ahusike kwa kitu chake. Sasa ndoa ikifika hiyo level ni hatari. 10, unashangaa hakuna muda kwa ajili ya mipango, malengo na future yenu. There is no future conversation between families. Ni mtu ambaye humpi nafasi mwenzi wako au mwenzi wako hakupi nafasi, hampati muda wa kupanga, hamna muda wa kujuliana hali, hamna muda wa kutoka auti, hamna muda wa kuanza kurefresh mawazo yenu na kuanza kuishi maisha ya furaha. Ni watu ambao imekuwa ni maadui. Lakini kitu cha 11, mnashangaa tendo la ndoa linaanza kuwa ni changamoto. Huyu anahitaji, huyu anakuambia sitaki, au huyu unashangaa mambo kwenye tendo la ndoa hayafai na maelewano ndani Hayafai, kitandani hakufai, mazungumzo hayafai, upendo ndani haupo tena. Lakini 11 ni tabia ya kukwepa majukumu inaanza. Unashangaa baba anaanza kukimbia kutoa huduma kwa mke, kwa watoto, au mama anashindwa kutimiza wajibu wake ndani ya ndoa. Lakini 12 ni neno tuachane, usinisumbue, kila mtu aishi maisha yake, usinifuatilie. Yaani anaanza kutamba ndani ya ndoa yenu. Badilika.